Mungu akuchunguze. Mwambie Mungu afanye nini? Wangapi waliwahi kumwambia Mungu awachunguze? Nani aliwahi kumwambia Mungu amchunguze maisha yake yote, mwenendo wake, tabia zake na kila kitu? Somo la leo linasema mwambie Mungu akuchunguze. Na tutalisoma katika kitabu cha Zaburi 139 kuanzia mstari wa 23 na mstari wa 24. Na kwenda kusoma katika jina la Yesu. Zaburi 139 mstari wa 23 na 24. Neno la Bwana linasema, E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Narudia, E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, uniongoze katika njia ya milele. Kuna wimbo mnaimbaga, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze maisha yangu Bwana ye, kulala kwangu, tembea yangu, mawazo yangu, tabia yangu, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Kwa hiyo kila mmoja, wangapi wako tayari Bwana awachunguze? Uko tayari? Pigie Bwana makofi. Amesema, Mungu nichunguze, ujue moyo wangu. Na nimekwambia kichwa cha habari, mwambie Mungu akuchunguze. Mtu aliyeokoka, mtu aliyeokoka huwa anayaishi maisha ya Mungu wake aliyemuokoa jinsi alivyomwagiza. Kwa hiyo ni vizuri sana mtu aliyeokoka mara kwa mara kumwambia Mungu wake, naomba Bwana Mungu nichunguze. Tunamuona Daudi, Mfalme Daudi anamwambia Mungu, nichunguze moyo wangu. Unajua huko nyuma Daudi alishaongea mambo mengi ya toba, Bwana kuwa mchungaji wake, ametazama milima yote kuona msaada. Sasa anamwambia Mungu amchunguze moyo wake. Kila yeyote aliyeokoka, hata kama angekuwa hajaokoka, ni vizuri akasema, Mungu naomba uchunguze moyo wangu, nichunguze mambo yangu yote. Na Mungu akikuchunguza utapata nafasi ya kutubu, utapata nafasi ya kuendelea kuishi na Mungu utakapogundua sehemu moja hauko sahihi. Leo watu wengi, jinsi uokovu tulivyoanza sivyo sasa. Ukija ibadani siku za Jumatano na Ijumaa ndio utajua upungufu wa watu, hata kama alikuwa hayuko kazini, alikuwa hayuko hospitalini, alikuwa sio mgonjwa, ndipo utachunguza ukawaangalia watu maisha yao ya kiroho ambavyo yanakwenda kuteketea.
Haleluya. Ndiyo maana nimesema mtu yoyote aliyeokoka akakubali kumfuata Bwana Yesu, ayaache matendo ya giza yaelekee matendo ya nuru, anayo sababu ya kumwambia Mungu, endelea kunichunguza mpaka utakaporudi kulichukua kanisa lako. Leo wewe mwenyewe ni shahidi, maisha yako ulioanza miaka 10 iliyopita, miaka 2 iliyopita, mwaka mmoja uliopita, miaka 30 iliyopita na sasa ulivyo sivyo ulivyoanza. Kuna vitu vimepungua, kuna mambo natakiwa yachunguzwe, kuna mambo natakiwa uyatende, kwa sababu mchungaji hajakuokoa, mzee wa kanisa hajakuokoa, muumini mwenzako hajakuokoa. Aliyekuokoa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, alipokubali pale yaishe Kalvari. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hakuna haja ya maisha yako kuyategemeza kwa msaada wa mtu mwingine kuliko kuyategemeza kwa msaada wa Kristo. Kwa hiyo Mungu anapokuwa amekuchunguza, tutaangalia mambo ambayo Mungu anataka yachunguze kwetu. Leo watu wamepoteza mwelekeo wa utakatifu. Utakuta mtu anakuambia mimi nimeokoka, anavuta sigara. Utamkuta mtu anakuambia nimeokoka, matusi yamejaa mdomoni. Mtu anakuambia nimeokoka, hawezi kuyafanya mambo yaliyo ya Mungu. Wakimuonya kwenye kwaya anasimama, wataliimba likwaya lao. Wakikuonya labda kwenye sifa, wacha waendelee na sifa lao. Wakikuonya wazee wa kanisa kanisani, wananionea mimi nitaenda upande wa pili. No, kinachotakiwa chunguza moyo wako na Mungu akuchunguze. Ukae imara ujiulize, ni kwa nini niko kanisani? Niko kanisani kuangalia watu, niko kanisani kusikiliza nyimbo, niko kanisani kuangalia wanaoingia na kutoka, au niko kanisani kutenda kazi ya Mungu aliyoniagiza baada ya kuwa ameondoka kwenda mbinguni kutuandalia makao. Haleluya. Kwa hiyo unaporuhusu Mungu akuchunguze, wanadamu hata wakikuchunguza hawatakusaidia. Watakupiga majungu, watafanya hayo, lakini Mungu akikuchunguza kupitia neno lake, kupitia ndoto, kupitia manabii, kupitia walimu, atakusaidia nawe utasaidikika. Bwana Yesu atusaidie. Ukiangalia katika ulimwengu wa dunia, zipo serikali nyingi duniani. Ziko serikali nyingi duniani. Kuna watu wanachunguza, wanaitwa watu wa TAKUKURU, Ni TAKUKURU, Watu wa TAKUKURU. TAKUKURU imebaini sehemu fulani wameiba bilioni kadhaa. TAKUKURU imebaini. Na wao ni kazi yao TAKUKURU kubaini kule. Lakini sisi TAKUKURU yetu ni Mungu anayetubaini akituchunguza kutoka ndani. Usipojichunguza mwenyewe, sema amen. Bwana akakuchunguza moyo wako, ukakubali, ukanyenyekea, utamuona Bwana anaendelea kukusaidia, anaendelea kukuponya, anaendelea kukulinda, anaendelea kukubariki, anaendelea kukuimarisha. Hata maadui wangeinuka hawataendelea, itafikia kipindi watanyamaza. Sema amen. Kazi yako ni kutulia. Hebu niangalie hapa, Mungu anapokuchunguza kuna mambo gani? La kwanza nimesema atajua moyo wako. Mungu akikuchunguza atajua moyo wako umeelekea wapi, unawaza nini, unafikiria nini, utatenda nini. Mungu anachunguza nini? Kwanza moyo wako. Lazima Mungu akuchunguze moyo wako. Sisi tunasikia au tunaelewa? Lazima Mungu achunguze moyo wako. Biblia inasema moyo, jamani tunasoma wote, moyo ni mdanganyifu. Una ugonjwa wa kufanya nini? Una ugonjwa. Sasa ule moyo Mungu anao uangalia na uchunguza, akikuta una ugonjwa wa kufisa lazima akurekebishe. Niliwahi kuwauliza hapa, wote tumeokoka kutoka dhambi mbalimbali, dhambi zote hazifanani.
Sio uniform ya dhambi. Mwingine aliokoka kutoka kwenye uchawi, mwingine akaokoka kutoka kwenye ulevi, mwingine akaokoka kutoka kwenye umalaya, mwingine akaokoka kutoka kwenye mambo mbalimbali. Haleluya. Lakini kumbuka ulipookoka, kama ulikuwa ni mchawi, ulirudisha zana za uchawi? Ulirudisha? Kama ulikuwa kahaba, ulitangaza hadharani kwamba mimi tangu leo sio kahaba? Haleluya. Utakuta watu wanapokea Yesu saa nyingine upande upande au nusu nusu. Mimi wakati napokea toba, hakuna aliyenipa toba. Mtumishi wa Mungu alisimama, nikawa nasema mimi mwenyewe maneno ninayoyatenda. Lakini toba za sasa ni za ukalili. Mungu, Mungu, naja mbele zako. Yaani unazungumza toba ninayokuambia mimi, sio ya kutoka ndani. Na ndio maana watu wengi wanakwama. Haleluya. Inawezekana wewe ulikuwa ni mchawi, lakini mimi nakwambia naja mbele zako. Mungu, naacha dhambi. Mungu, nafanya nini? Lakini ulitakiwa we mwenyewe, Bwana, kwa sababu umeamua kuniokoa, nilikuwa ninaroga, sitaroga tena. Narudisha pembe za uchawi, narudisha zana nilizokuwa natumikia kwa uchawi. Tangu sasa Bwana sitaroga. Watu wana deshi. Mungu, tangu sasa nilikuwa naiba, sitaiba tena. Na wewe unajua kwamba sitaiba, sitakula rushwa, maana rushwa hupotosha haki. Haleluya. Unatubu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, hakuna kitu kigumu kama Bwana hajakuita kukiacha kama sigara. Wangapi walivuta sigara hapa? Umevuta sigara? Uliwahi kuvuta sigara? Nyosha mkono wako kama mimi hapa. Nani aliwahi kuvuta sigara hapa? Acha spoti. Kuna wengine walivuta sigara bangi na mpo. Wewe afikiri nilikuwa nakwambia spoti, bangi ulivuta. Alikuwepo mama mmoja alikuwa akivuta bangi, anasema maneno hayo. Nilikuwa sijaokoka, alikuwa pale Kiabakari, anasema bangi ni bangue. Alafu akitoka anatembea namna hii kidume. Wakimfuata wanaume hata muwe watatu. Mnanijua bangi zimeshani bangua, sasa nitawabangua. Haleluya. Sigara inatesa wengi. Mimi niliacha sigara nilipokoka, lakini ilikuwa ni shughuli. Pale kwenye sigara kuna kichungi. Wangapi wanafahamu kichungi cha sigara? Wangapi unafahamu kile kichungi cha sigara? Unakifahamu kichungi kiko hapa mwishoni. Pale huwa kuna kitu kinaitwa nicotine. Kuna karafuu inatengenezwa hivyo hivyo. Sasa mtu akivuta sigara hapa, mwingine akapita kule ana kiu ya sigara, anafanya hivi. Mzee Yesu ndivyo ilivyo. Akimwona, nipe basi nipige pafu. Bwana Yesu asifiwe. Nipige pafu. Akivuta kwa haraka inamuumiza. Afadhali Bwana, asante Bwana, kiu imeondoka. Kiu ya sigara. Haleluya. Mwingine aliokoka akasema ameacha sigara, kumbe huko anavuta. Unajua tunaposema tumeokoka, Bwana akishatuchunguza ndani ya mioyo yote, tunaacha vile vitu ambavyo havitaki. Ndio sosi kubwa. Na ukiviacha utaona Mungu anaingia kwako, Yesu anafanya makao kwako, anatulia. Kila adui atakayekuja kukushambulia wewe anakutana na Yesu, wewe umetulia. Haleluya. Na ndiyo maana ukipata ugonjwa, ukipata shida, ukipata tabu, uliiti jina la Abdul Kadiri, uiti jina la Yohana, uiti jina la Muhamedi, unaita jina la Yesu, kwa sababu ni Yesu peke yake aliyetangaza kwamba niko mlangoni mwako, ninabisha hodi, mtu akikubali na kunifungulia nitaingia kwake, nitafanya makao. Oh, hello. Humu.
Bwana Yesu atusaidie. Basi akasema nimeokoka, sigara nimeacha. Sehemu na siku asiyotegemea, akaenda akanunua sigara, akaiwasha, akavuta akavuta. Baadaye wakati anatembea njiani anavuta sigara, kwa mbali akamuona mchungaji wake anakuja kwa mbali ili wakutane. Jamaa akaona hapa cha kufanya ni kuiminya ile sigara. Mnaita nini? Fegi. Wengine wanaita msasa, wengine si wanaita nini, majina hayo yote. Akaiminya ile nini? Sigara. Kumbe ameiminya, hajaiminya vizuri, kumebaki kamoto pembeni mwa sigara. Akaichomeka kwenye shati, mkono wa kushoto kwenye mfuko wa shati. Anajidai, mchungaji hata niona sigara si nimeiweka humu. Dakika sio nyingi anakuta mtu anaanza kuongea na mchungaji wake. Mchungaji anaona moshi unatoka kwenye mfuko wa shati. Nini hicho? Nini mtumishi hicho? Eti ngoja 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 ngoja. Mchungaji anamfuatilia, vipi? Unaungua? Tukemee. Kuja kuangalia kinachomtesa ni sigara moja ya sport. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, mchungaji, toka leo naomba uniombee sala ya toba, sitarudia tena. Ndio uokovu ukawa umefika nyumbani kwake. Watu wako makanisani wanasema wameokoka, kumbe bado wanakwenda katika miungu, bado wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, bado wanaroga. Mpaka Yesu achunguze mioyo yetu, mpaka Yesu achunguze maisha yako. Haleluya. Inawezekana ukawa mke wa mtu lakini una hawala. Inawezekana ukawa mume wa mtu lakini una mke mwingine. Haleluya. Mpaka Yesu achunguze maisha yetu. Bwana asifiwe. Sio sababu. Bwana asifiwe. Sio passport ya kwenda pale. Bwana asifiwe. Ni Bwana amechunguza mioyo yetu akajihakikisha kwamba huyo ni mwanangu mpendwa, huyo anakwenda mbinguni. Sio kutembea tu. Watu wengi wamebana makanisani, bia wanakunywa, sigara wanavuta, dhambi wanatenda. Lakini leo nakuletea uchunguze moyo wako. Uchunguze moyo wako. Bwana angalie kutoka ndani ili akupe kibali. Usidanganyike. Usidanganyike kwamba mimi niko kwenye kanisa la Walokole naimba kwaya, niko kanisa la Walokole ni mchungaji, niko kanisa la Walokole ni askofu, niko kanisa la Walokole ni shemasi, ni mzee wa kanisa. Visikutishe hivyo. Tishwa na jambo hili. Bwana alishachunguza moyo wako, akauona unafaa, akakuandika kwenye kitabu cha uzima, kitabu kile ambacho wameorodheshwa waenda mbinguni, wameorodheshwa wale ambao watu wako safi. Haleluya! Vitabu vya mbinguni tofauti na vitabu vya nzengo. Unaweza ukajikuta kwenye nzengo uko salama, lakini kitabu cha mbinguni hauko salama. Chunguza. Bwana akuchunguze tena. Angalia moyo wako, maisha yako. Sasa watu wamebakiza injili tu za maneno, watu wamebakiza injili za pesa tu, watu wamebakiza injili hizi za mafanikio tu. Hivi injili ya kutubu iko wapi? Injili ya machozi iko wapi? Injili ya kutubu dhambi iko wapi? Injili ya watu kwenda mbinguni iko wapi? Hawa watu Bwana anawapenda, hawa watu Mungu ana haja nao. Tuwape maneno ya Yesu, tuwape maneno ya Yesu. Baraka watazipata, baraka watazipata, magari watayapata Bwana, nyumba watazipata Bwana, watasomesha watoto wao. Sio kuambia njoo nikupe baraka. Anayetoa baraka ni Yesu peke yake. Sisi ni wapokea baraka, ni watendaji wa baraka. Yesu akubariki sana. Biblia imesema la pili, ataona Kama iko njia njema, amina, iletayo majuto ya ndani. Kama iko nia njema iletayo majuto ya ndani, maana kuna nia njema na nia isiyo njema. Haleluya. Niliwaambia watu, mimi sasa injili yangu ni ya kuwapeleka watu mbinguni. Injili yangu ni ya kuwafanya watu wawe wanafunzi wa Yesu Kristo, tukiwahubiri habari za kweli, sio kuwadanganya. Haleluya. Usidanganyike kama Bwana hatachunguza moyo wako ukakaa sawa sawa, ukayaacha yale unayoyaendea. Wanadamu walishakuchoka, wanadamu walishakupuuza, lakini unachotakiwa ni kimoja, iko njia iletayo majuto ndani yako. Unasikitika, unajuta kwa jambo ulilolitenda ukiwa mkweli. Huko nje, Bwana Yesu asifiwe, kuna mbwa. Umeokoka, unampenda Yesu, asikudanganye mtu. Haleluya. Mtu mwingine anasema nimempata wa maisha. Nikamuuliza, natoka kwa Bwana? Nimempata wa maisha, hata niacha kamwe. Baada ya muda si mrefu akaachika. Alipoachika akasema kumbe wanaume ndivyo mlivyo, na lenyewe likamwambia kumbe wanawake ndivyo mlivyo. Usimuache mke wako uliye naye sasa, endelea tu kwa shida na tabu, mpite humo. Mume wako ana thamani mbele za Bwana, mke wako ana thamani mbele za Bwana. Kama hujaoa, muombe Bwana akupe mke mwema, maana mke mwema hatoki kwa wazazi, anatoka kwa Bwana, ili uishie naye, uendelee kuwa pamoja naye, ubarikiwe na Yesu wa mbinguni. Tusipuuze maisha yako. Je, una majuto ndani? Halafu nikwambie kinachowapoteza watu, akikaa, sikiliza, akikaa akatenda dhambi ya kwanza, akaona hakuna adhabu aliyoipata, akaona hakuna anachofuatiliwa, anafikiri Mungu amenyamaza. Hapana, haleluya. Mungu ana hatua zake za kuchukua, Mungu ana adhabu zake za kukupa. Anavyokuangalia umetenda dhambi na unaendelea, mbona nilifanya hivi, ngoja nibadilishe hivi. Mungu anasikia, Mungu anakuona, anasubiri humu ndani umetenda dhambi, umefanyaje? Kuna kipindi kinafika, hatuwezi kukataa. Kinafika kipindi mpaka unaona kama Mungu amekuacha. Unasikia majuto ya ndani hayapo, unasikia hukumu ndani haipo, unaona kama wewe unaenda tu, unaingia kanisani ukimaliza kuimba biashara imeishia hapo, unaingia kanisani ukimaliza kutoa sadaka biashara imeishia hapo. Sio hivyo mpendwa, Bwana anataka umo ndani usikitike na kujuta, ili Bwana ajue kwamba huyu mtu anajuta kwa ajili ya dhambi zake, anajuta kwa ajili ya shida zake. Haleluya. Siku zote tunahubiri, siku zote tunafundisha. Mbona watu wanaokubali wanabadilika, wasiokubali hawabadiliki? Haleluya. Hata wengine leo hii umetenda dhambi usiku, lakini bado unajipa matumaini kwamba mimi Bwana yupo. Nataka kukwambia dhambi unayoitenda ipo siku moja itakugharimu, ipo siku moja Bwana ataiangalia. Usitende, hakuna dhambi ndogo na kubwa. Dhambi ni dhambi, na neno dhambi ni uasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikwenda kuomba kwenye nyumba ya mtu fulani, tukafika, tukaanza kama kawaida. Tulipokaribia kwamba tunakwenda kuibariki nyumba hii, alitoka paka ndani ya nyumba. Alitoka paka ndani ya nyumba, ana ilizi kubwa na macho yake yamefichwa. Nikauliza nini hiki? Akasema huyu ni paka wangu, huwa ananisaidia kula panya hapa. Akuiona hiyo ilizi. Itafika siku utafumaniwa.
Itafika siku watakuangalia. Haleluya. Imepita miaka 7, mimi nilishuhudia mwenyewe pale mtakuja, kama mnakumbuka, kuna wamama walifumaniwa, alikuwepo mshirika wetu hapa, walifumaniwa kwenye nyumba ya mama yao, wako uchi wa mnyama, wamechelewa, lakini makanisani wanaenda, ndio wanawahi asubuhi, ndio watu wa kwanza kufagia kanisa. Kufagia kanisa hakumtishi Yesu. Haleluya. Kunyenyekea kwa upole wa unafiki hakumtishi Yesu. Kinachomuangalia Yesu anatazama ni ule moyo uliopondeka, unatetemeka unapoyasikia maneno ya Bwana, anagairi, anageuka, anamfuata Yesu. Haleluya. Injili zimebaki kwa wachache. Injili zimebaki za utafutaji. Injili zimebaki za ulaghai. Njoo tukukomboe. Yesu alitukomboa msalabani Baba. Kinachobaki ni kutimiliza maneno yake. Hakuna atakaye kukomboa kama Yesu hayuko ndani yako. Mwambie jirani yako, utakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie. Nikamuuliza tena, unamuona paka huyo? Akasema namuona. Kwani mchungaji ana nini? Nikamwambia angalia amevaa nini? Amevaa nini? Akasema hii sioni. Nikamwambia hebu kamshike. Akamshika, nikavua lile hilizi, nikamwambia hiki hapa. Ah, labda alivalishwa huko, mimi sijui na nani. Umemvalisha wewe? Watu wapo, nataka nikutoe tongo tongo, usiingie kanisani kumaliza eti ngoja leo na mimi nimekosa pa kwenda niende kanisani. Unaingia kanisani, hizi kazi unazoziona, haya masuti unayoyaona, haya makanisa unayoyaona, siku Yesu parapanda imelia, anakuja kulichukua kanisa, utawaona ni nani walikuwa wanamtumikia Kristo na ni nani walikuwa hawamtumikii. Mwisho wa mwenye mwili umefika. Chunguzwa. Ukae uchunguzwe. Hivi naenda wapi? Naenda mbinguni. Usikae ninaenda kanisani leo, ngoja nikawasikilize. Nenda kanisani na kwenda Bwana aniponye. Watu injili za kukemewa zimeisha. Wamebaki watumishi wachache. Injili za kuwapeleka watu mbinguni zimeisha. Watu wanatengeneza ila. Haleluya, haleluya. Mimi ukinipa gari kwa haki nitaipokea, ukinijengea nyumba kwa haki nitaipokea. Sio kwamba mimi nilidai nyumba, sio kwamba mimi nilidai gari. Magari tutayaacha, majumba tutayaacha. Kristo yupo, Kristo yupo, Yesu yupo, Yesu yupo. Mimi nilipookoka sikujua magari, mimi nilipookoka sikujua majumba. Nilipookoka nilimshukuru Mungu kunisamehe dhambi, na akaniambia ipo siku utaenda hapo. Tukazane kutengeneza mambo ya mioyo yetu, tukazane kutengeneza mambo yanayoharibika, tusikazane kwenye mambo ya mengine. Ubarikiwe na Bwana wa mbinguni. Hapana, uwe mchungaji, uwe askofu, uwe mwinjilisti, uwe muumini, uwe shemas, uwe mzee wa kanisa. Hakuna mbingu iliyotengenezwa kwa ajili ya mzee wa kanisa au askofu au mchungaji. Mbingu zimetengenezwa za watakatifu, ndio watakaoingia pale. Tukiwa duniani kwa sehemu hii, waweza kuniita mchungaji, waweza kuniita askofu, waweza kuniita mzee wa kanisa, waweza kuniita shemas, lakini mbinguni hakuna shemas, mbinguni hakuna askofu, mbinguni kuna wateule. Tukazane kuitwa wateule, tukazane kwenda mbinguni kupitia njia ya Yesu Kristo. Yesu akuchunguze, uwe tayari kuchunguzwa. Biblia inasema pia, namba 3, namba 2 amesema ataona kama iko njia njema itokanayo na majuto ya ndani. Alafu namba 3, Mungu ayajue mawazo yako. Mungu anatakiwa ayajue mawazo yako.
Haleluya. Kama alivyosema yule binti aliyetoka Arusha, mimi siku moja nilipoingia kwenye majaribu nikawa najiuliza, Mungu wangu, Mungu wangu, nimekutumikia muda wote huu, mbona Bwana umeniacha? Mbona Bwana ninateseka? Mbona sioni dira? Saa nyingine unatembea mfukoni hakuna hata shilingi 100. Nikamwambia Mungu wangu, hebu nilinde nisije nikakutenda dhambi. Jihadhari sana unapopata mambo mengi, unapokuwa umesoma, umenawiri, jihadhari na kiburi siinuke kwako, muangalie Bwana. Nilitembea nikamuuliza Mungu wangu, mbona umeniacha? Niliowatangulia wanaendesha magari, niliowatangulia wamejenga majumba. Ni alichoniambia Mungu wangu mpaka leo, alisema ukiwa nazo nguo, ukiwa nacho chakula, yatosha, rizika, mengine utafanyiwa kwa ziada. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikatoka pale nikasema, mbona Mungu amenijibu hivi? Tena nikarudi, akaniambia mimi ni mzabibu, baba yangu ndiye mkulima, wewe ni matawi, endelea kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikatembea kwa shida zote. Nakwambia wewe, Bwana akishakuchunguza akaangalia mawazo ya moyo wako, utanawiri tu. Usijali hizo shida unazozipitia, yuko Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hizo tabu unazozipitia, yuko Mungu ajibuye. Bwana hawezi kukuacha. Maumivu ya magonjwa, maumivu ya misiba, maumivu ya kukosa pesa, yuko Yesu, hajawahi kuacha. Kwa nini tuangalie vitu vinavyoharibika? Tusimwangalie Kristo ambaye atakuja kulipa kila mmoja. Wengi wanashangaa. Usishangae. Yesu anamjua kila mmoja. Wanadamu watakubeza, watakutukana, lakini Yesu anakujua tabu yako, masumbufu yako na shida ulizonazo. Bwana yasikilize mawazo yako. Acha kutenda dhambi mpendwa. Iache dhambi. Dhambi ni mbaya sana. Dhambi ni mbaya sana, itakuletea laana. Dhambi ni mbaya sana. Mwambie Mungu achunguze. Bwana nichunguze ni wapi? Neno lako linichunguze ni wapi? Nipe ndoto zako, nipe mafunuo yako. Watu leo hivi wamekaa kama watu wasio na mchungaji. Watu wametawanywa. Watu wanalishwa matango mwitu. Wameliacha neno, anainuliwa viazi, zinainuliwa sabuni, yanainuliwa maudongo, yanainuliwa maji. Yesu ameachwa. Haleluya. Wewe ukisoma neno la Mungu, hatutakiwi kumwacha Yesu. Wacha wainue udongo, wacha wainue maji, wacha wainue kokoto, wewe endelea kumuinua Yesu. Haleluya. Biblia inasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, hivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa katika msalaba. Tukimtazama Yesu, magonjwa yanapona. Tukimtazama Yesu, maumivu yanakoma. Tukimtazama Yesu, tunakuwa na furaha na amani. Usiangalie mambo mengine. Mimi katika maisha yangu namjua Yesu alikonitoa, siwezi kumwacha. Wengi watatamani kumwacha Yesu, lakini mimi sina mpango wa kumwacha Yesu. Kwa nini? Unaambiwa njoo ibadani, huji. Twende hapa, utaki. Fanya hili, utaki. Wewe ni nani? Muda unaisha. Hakikisha mawazo yako Yesu anayajua. Hakikisha mipango yako umeweka kwa Bwana. Asifiwe Yesu Kristo. Kila unapolifanya jambo, lifanye kwa utukufu wa Mungu. Siku moja tulikuwa kwako, nilijifunza sana. Tulikuwa kwake huyo. Tulikwenda kufanya nini? Kufungua nyumba yake. Nilipotoka pale kakutana na mtu mmoja akaniuliza, hivi kumbe tunafanyaga makosa? Nikamwambia makosa yapi? Nimeona mlikuwa kwa Maragira pale mnaomba na ibada zikaendelea. Akasema sio kwamba mnafanyaga makosa, taratibu hizo ulikuwa uzijui. Ukizijua utatenda.
Tumekaa pale kwa amani na furaha na upendo, tukapata chakula. Usiingie kwenye nyumba yako bila kuwekwa wakfu na Mungu, ili Mungu aisimamie nyumba yako hiyo. Hata kama shoti ya umeme itatokea, yuko Mungu atazima ghafla, yuko Mungu ataharibia hapo, atasema hapa ni mahali pangu, maana Bwana ametutumainishia. Halo, Bwana ametutumainishia. Mimi ninaposoma anasema adui watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Haleluya, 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 haleluya. Watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Ijapokuwa watajipanga wakule nyama, yuko Bwana aonaye, atawatawanya, atawafukuza. Kubali Bwana achunguze maisha yako. Najua una tabu, najua mume amekuacha, najua mke amekuacha, lakini yuko mfariji wetu, yuko Baba wa mababa, Bwana wa mabwana, atakusimamia katika tabu zako zote. Haleluya. Hakuna siku ambayo mimi nimemkosa Mungu. Hakuna siku ambayo nitasema maneno tofauti na maneno ya Mungu ya haki. Ni kazi yako kuvumilia. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Huwa nawaambia hii kazi usione imefika hapa. Siku moja mimi nilipigwa kofi. Natoka nimechoka, natoka nyumbani nakuja Mwanza. Nilipo huwa nawaambia pale ule mteremko wa Kaangara, nilipofika pale nikakutana na mtu akasema hebu simama. Nikasimama, nikafunga breki. Nilipofunga breki akaniwasha kofi. Huyo akaendesha baiskeli. Mimi nikateremka. Nikafika pale wanaita Bundiria. Nikafika pale nikasema Mungu nakushukuru kwa sababu sijapata madhara, lakini nimevimba kidogo hapa. Nikaenda nikaendesha, nikafika Rugeye pale. Nikaingia kwenye mji mmoja, nikaomba maji nikanywa na baiskeli yangu tu, nakuja Mwanza. Nilipofika Nyanguge alikuwepo mchungaji wanamuita mchungaji Masaru. Nikamkuta mke wake. Nikamwambia naomba mnisaidie maji ninywe. Akanisaidia maji nikanywa, wakanipa na kiazi. Nakumbuka kilikuwa ni kiazi kitamu. Nikakitafuna, nikakitafuna, nikanywa na maji. Ukumbuke nyumba za watumishi walivyokuwa wa zamani. Nashangaa watu leo wanabeza watumishi wa Mungu. Usibeze, wanapita shida nyingi. Nikaomba, nikaondoka, nimekula kiazi na maji. Nikaja Mwanza. Nilipofika nimetoka pale Nyanguge, kuna sehemu wanaita Nyashigwe. Naona huyo jamaa yuko nyuma yangu anakimbia vibaya sana, aliyenipiga kofi na baiskeli. Nikafika akanipita. Aliponipita akanisimamisha. Samahani baba, unajua safari yangu imekataa na mimi sikujui unijui. Akaniambia nimekupiga kofi. Nikamwambia umenipigia nini? Wewe umenipigia nini? Akaniambia mimi sikujua. Unanipiga kweli, mimi sikujui, labda kuna mtu amekutuma. Akaniambia sijui, naomba baba unisamehe, mimi safari yangu imekataa. Nikamwambia nimekusamehe, nisingekusamehe ningeliza mwana watu wakaja, na hapa ni kijijini unajua. Akaniambia baba, Mungu akubariki. Nikaondoka. Nimefika Bugando pale na baiskeli yangu, nimechoka. Nikamwambia mtumishi wa Mungu mchungaji Maeni, naomba wanikorogee hata uji ninywe. Wakasema kuna chakula hapa utakula. Yule mama akaleta chakula, ilikuwepo bado nyumba ya tope hapa hapa kwenye karibu na kaburi ya mzee walipozikiwa. Nikala chakula, nikasema sitakwenda nyumbani. Nilikuwa nategemea nitalala pale. Nikalala. Kesho yake nikampa, lakini ilikuwa inaimba kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mtu simjui na yeye anijui. Kisa ilikuwa nini? Sijui mpaka leo kisa chake kilikuwa nini. Ndicho kitu nataka kukwambia. Usibeze maneno ya Mungu unayoletewa, unayofundishwa.
Kubali moyo wako Bwana auchunguze. Namshukuru Mungu mimi sijamwacha. Nimeonewa mno, nimetukanwa mno, nimezarauliwa mno, nimenyanyaswa mno, lakini nasimama kwa Bwana. Siku moja nikamuuliza Mungu, kweli natembea hata bila shilingi 100 mfukoni? Mimi nimefanya nini? Kazi yako nimeifanya Mungu, unajua. Niliwahi kuwashuhudia hapa kwamba niliacha vitu vingi vya utumishi wa kazi yangu vingi. Nikakumbuka tumuinamie Yesu. Hata wewe mpendo unayepitia katika mapito hayo, yuko Yesu. Goti lako, machozi yako Bwana anayasikia. Hata kama ni binti unapitia kwenye matatizo makubwa, jipe moyo, usijaribiwe kwanza kutafuta manaume hayo. Uko nje, uko nje. Usijaribiwe. Mwambie mtumishi wa Mungu, mimi mchungaji nasikia kuolewa. Na Baba atasema Mungu hawezi kukutupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukutupa kuliko kuchukua maamuzi magumu. Usichukue maamuzi magumu. Kaa kwa Bwana. Niliwaambia siku ile wakati naomba nalia hapa, msiwatese watoto wenu, wachunguze watoto wenu, waende kwa roho ya upole, wala msiwabeze. Kipo kitu ndani yao, kipo kitu ambacho wewe ukielewi, ukitumia nguvu hautakiona. Waombeeni, washaurini, kaa nao kwa upendo. Haleluya. Adui yako mpende. Ngoja nikwambie faida ya kuwa na Mungu. Ukiona mtu anafanya uadui na wewe, wewe fanya urafiki naye. Anafanya uadui, fanya urafiki naye. Atakuja kuangalia Mungu aliyomo ndani yako. Atasema Mungu wa huyu ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa, sio Mungu wa wale. Usifanye uadui na mtu. Wewe jifanye kama ujui, lakini unajua. Na Yesu akiwa ndani yako. Tunakwenda kumalizia. Anasema akuongoze katika njia ya milele. Mungu akisha kuchunguza akaona unafaa, atakuongoza kwenye njia ya milele. Leo watu hawataki kuongozwa, wanataka waongoze. Hataki kuongozwa. Nyenyekea, mawazo yako ni yapi? Uchunguzwe kwenye kitu gani? Unapata mateso. Leo unachukuliwa na huyu, kesho unachukuliwa na huyu, kesho kutwa na huyu. Umekuwa wewe ni danadana tu. Hata daradara inafika kipindi inapumzika stendi kusubiri wasafiri. Usifanye. Tunakwenda kulipwa hapo. Haleluya. Hata mipango yako mwelekezee Mungu. Mwambie Mungu, naomba unichunguze. Kweli haya ninayoyafanya ni ya kweli? Kweli haya mimi kama mtumishi ni ya kweli? Mimi kama muumini haya ninayoyafanya ni ya kweli? Haya ninayomfanyia mme wangu, mke wangu ni ya kweli? Mungu nichunguze. Mungu naomba unichunguze. Sitamani kwenda jehanamu, natamani kwenda kwako. Muda si muda mtashuhudia wenyewe. Yesu analichukua kanisa. Watu wanaong'ang'ana na mambo mengine wataachwa. Uwe imara kumsikiliza Bwana. Ikiwezekana piga kambi masaa 3, ingia kanisani umuombe Bwana. Ombea ndugu zako ambao hawajaokoka, ombea wadogo zako, ombea watoto wako, ombea mme wako, ombea mke wako, ombea majirani zako, ombea na maadui ili Bwana waokoe. Leo watu wengi wamekata tamaa. Utawakuta hata sasa hivi ukifuatia majumbani, wako majumbani, hawana kazi ya kufanya. Wamo majumbani tu wanaangalia TV, wamo majumbani tu wanasengenya watu, wako majumbani wanapanga mipango mibaya, hawataki kumwelekea Bwana. Na kushauri mimi kama mtumishi wa Injili, epukana na mambo hayo. Kifika siku ya Jumatano, ibada tunaanza saa 10.
Saa 9:30 umeshafika, unaendelea kumuomba Mungu, unatembea kanisa, naomba wazee wa kanisa, namuombea mchungaji wetu, na waombea waumini, naliombea kanisa, wazee wa kanisa, viongozi wa idara, wenye viti wa idara, kila mmoja naombea mabinti. Bwana, leta wanaume wapate kuolewa, leta wanaume. Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ni mlinzi wetu, shusha nguvu ya Roho Mtakatifu ili watu wawe na macho ya kiroho ya kuona. Ukikosa macho ya kiroho utateswa sana na ibilisi. Kuna masikio ya kusikilizia neno la Bwana na kuna masikio ya kuweka hereni. Epukana na mambo hayo. Tofautisha kati ya masikio ya hereni na masikio ya kiroho ya kusikia maneno ya Bwana. Tofauti. Leo watu wanapotea. Leo watu hawataki kusikiliza. Amen. Neema yako ikufunike. Angalia, ukimsoma Ayubu, hebu nisomee Ayubu 31:6. Ayubu anaeleza nini juu ya kuchunguzwa? Nisomee hapo. Ayubu sura ya 31 na ule mstari wa 6 unasemaje? Tunakwenda kumalizia. Ila neema ya Bwana kufunike.
Amen. Biblia inasema, na nipimwe katika mizani iliyo sawasawa,
Nipime moyo wangu katika mizani iliyo sawasawa,
ili Mungu ajue uelekevu wangu.
ili Mungu ajue uelekevu wangu. Huyo ni mtumishi wa Mungu Ayubu. Ili Mungu ajue uelekevu wako, lazima achunguze moyo wako. Lazima kuchunguze. Tunapimwa kwa mambo mbalimbali. Haleluya. Unaweza ukapimwa kwenye kipimo kidogo sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukapimwa kipimo kidogo. Haleluya. Wakati namkumbuka mtumishi wa Mungu yule aliyetutoka ghafla, sio wa hapa, nafikiri mnajua yule baba yule. Tumempoteza yule baba. Nafikiri tunajua. Wangapi wanajua? Tulikuwa wote hapa. Yule aliyejenga kanisa na mke wake Anglikana yule. Mimi aliponipigia simu mke wake sikuamini. Nilifika nikawakuta watu wanalia. Nikauliza, ni kweli? Kama mchungaji ndio hivyo, hatunaye huyu ndugu yetu. Nikakumbuka kwa sababu wakati naingia Mwanza wale walinishika mkono. Saa nyingine unakutana nao mnatoka huko, alikuwa na gari moja ilikuwa imeandikwa Yesu anaweza. Ukutana naye ako ka shilingi 5,000. Na Baba Mungu mbariki mtumwa wako huyu. Haleluya. Lakini siku Bwana amemuita sikuamini. Katoka kwenye kazi ya Mungu, kasema ngoja, si tunasemaga ngoja nikacheki afya. Kumbe kucheki afya ndio anapitiliza. Akurudi nyumbani, hata gari alikwenda naendesha ilibaki hospitali pale. Yani nilikuja kupata picha baadaye. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anakuchunguza kuna mambo anataka yalete kwako. Unapokuwa umesimama katika Bwana, hakuna kitu kitakachomsaidia mtu yoyote, awe mfalme, awe rais, awe kiongozi wa nchi yoyote, pasipokuwa na Yesu ndani yake. Haipo. Haipo. Watu wataacha rushwa, watu wataacha uonevu, watu wataacha dhambi za kila namna, Yesu akiwa ndani yao.
Yesu akiwa ndani yao, watu wataacha dhambi. Dhambi haziwezi kuachwa kwa viboko, dhambi haziwezi kuachwa kwa mtutu. Dhambi zitaachwa watu watakapokuwa na hofu ya Mungu. Yesu akaingia ndani yao, akaweka hofu, wakamjua yeye, mambo yote yataisha. Huko wangapi wanatoka huko vijijini Bariadi kwenda wapi? Kule yalizuka mapanga. Wanakatwa wamama, wanaonewa, wanakatwa. Mchawi huyu ni mchawi, ameua mtoto wangu, huyu ni mchawi. Lakini nikawaambia hivi, siku moja nahubiri pale Isawida, nikawaambia hivi, pepo huwa halikatwi na panga, ile ni roho. Ukimkata mama huyu, lile pepo linahamia kwa mtoto wake au kwa shangazi yake. Ukimkata shangazi, linahamia kwa binti wake. Ukikata binti, linahamia kwa jirani, linatafuta sehemu ya kujificha. Kwa hiyo wewe umekata huyu kwamba alikuwa mchawi, sio kwamba umekata uchawi, umekata mtu. Asema mleyomba tu. Onogiate mno. Nikamwambia mchawi ni mtu, isipokuwa roho iliyomo ndani yake ndio mbaya. Wewe unafikiri hapa mnanisikiliza, ukitoka hapa unasema na inawezekana una ahadi ya mwanaume wewe. Una ahadi. Kama hauna ahadi, una ahadi ya kwenda kupanga maasi, kuibia serikali. Si useme amina. Iko ahadi. Kama hauna ahadi, iko ahadi. Umepanga kwenda kung'oa miogo ya jirani yako. Iko ahadi. Umepanga uasi. Umepanga kudhulumu. Umepanga kupiga watoto wa watu. Haleluya. Niliwaambia siku moja kwamba Yesu asipokuchunguza ukakaa sawa sawa, utachumbia mpaka utamaliza Tanzania. Mama Doi yupo? Karibu. Sisi tunakuja kuzaliwa hapa. Na mama wa watu anatoa likuku hapo. Anatoa limbuzi tunakula. Alafu kumbe jamaa sisi tuliko naye hatujui yaliyoko ndani. Hatujachunguza kwamba huyu mtu yuko salama, twende kwa Mama Doi. Wanafika pale, karibu karibu karibu. Na Mama Doi amealika watu wako majirani wanakuja kushangilia. Kubyara mwana nkima. Kumbe kubyara mwana wa kutujiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anakula, akiondoka hapo tayari odi Malagira.
Nimeona hapa nije nizaliwe.
Sasa Malagira kwa sababu ameona sasa hii ni heshima kubwa, anachinja mbuzi. Tunakula. Kimaliza unamsikia niko kwa Johnson.
Nimekuja nizaliwe. Hivi kapo kakuzaliwa hapa.
Rafiki yetu labda na yeye akachinja mbuzi na bata juu na wali wa pilau. Haya. Anatoka.
Nimekuja kuzaliwa hapa.
Mimi niliwaambia kama kweli unataka kuzaliwa pale, ujihakikishe umetaka kuzaliwa, sio kwenda kudanganya watu, ni dhambi mbaya. Ashukuriwe Jehova, namsubiri mzee Steward, twende tukaombe msamaha. Tulikula kuku wa watu na mwanaume akuoa. Kule wapi mnapajua? Mayuya. Mayuya. Sengerema kule. Kuku mkubwa ambaye sijawahi kuona liko hivi kama yale makuku ya Singida. Akatuingiza mkenge. Sasa jamaa siku apiga chupa. Kumbe wachungaji ndivyo mlivyo. Nikamwambia sivyo tulivyo, mkulima wako ndivyo alivyo. Na sisi tulikuwa tumeitwa kumsindikiza. Hatukujua yaliyoko ndani. Kwa hiyo vijana, alafu nyinyi vijana nyinyi ambao mjaoa, naanza wiki kesho operation ili nichunguze kwa nini hamtaki kuoa. Oeni! Njoo mchungaji, mimi umri wangu umefika. Kwani kufanya harusi mpaka ufanyeje? We jana uliona huyu uliona. Oa wewe umri wote huo.
Na mwingine yule mtumishi akamwambia, mwambie mtoto wako aoe. Akasema amenipigia simu, akasema mwezi wa 6 mchungaji nakuja kuifunga ndoa ya mtoto wangu. Tumekubaliana na mama yake aoe. Sio kukaa. Utadanganya watoto wa watu. Kiroho chako hakifai kujisimamia wewe. Ukioa saa nyingine mwanamke atakuwa anakuvuta shati. Oreja he. Wewe waulize wakina Emaya sasa hivi nyumbani wanaingia saa ngapi? Utamwamsha mwanamke saa 7 za usiku akutengee chakula. Chakula gani hicho? Anaingia muda ule wanaanza mazungumzo ya maendeleo yao. Sasa wewe uko peke yako, ukigeuka huku unageuka masufuria hayo yamepangana, mengine toka juza yajaoshwa, yana ukoko tu humo. Mnasikia nyinyi vijana? Nawaambia siwataji majina. Siwataji majina. Na huko kuna nukia nukia. Nyewe wasichana mkae vizuri. Wakija kuchumbia kilizo huyo yuko safi, ambia huyo. Huyo ana itilafu. Lazima niseme ukweli. Sasa wewe sikuoni kwenye ibada, sikuoni kwenye kwaya, alafu niseme yuko safi. Ambia ana itilafu. Watakuja. Haleluya. Juzi kana katania kabinti kalikuwa kana kale kanesi kalikuwa panga kwa mamalizi. Kanani kale? Kako Busweru. Nikamwambia nataka nipige hodi kwako. Nilete vijana kwako.
Mchungaji bado.
Anaangalia mwili, wembamba wa mwili sio miaka. Sasa mtu amezaliwa 98, leo nasema ni msichana. Eti anasema
Bado.
Bwana akubariki sana. Umesoma hiyo Zaburi 139 mstari wa kwanza na wa pili. Tunakwenda kumaliza, tuombe ili maisha yaende vizuri. Tuendelee kuwa na uhai.
E Bwana, umenichunguza na kunijua.
Bwana umenichunguza na kunijua.
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
Unajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, ishia hapo. Bwana wewe umenichunguza na kunijua. Unajua jinsi ninavyokaa na ninavyoondoka. Haleluya. Mungu akubariki uingiapo na utokapo. Usiwe mturugu, usiwe na mawazo mengine. Neema ya Bwana ikufunike wewe. Mkono wa Bwana uwe pamoja na wewe. Umwambie Bwana kama ulitenda kinyume na mapenzi yake, achunguze moyo wako, achunguze maisha yako. Alafu ogopa sana. Mnasikia nyie mabinti, ogopa sana hawa vijana wasiomjua Mungu, na hata kama watu wanasema sali, ogopa sana, ni waragai. Usione wale timevimba ukafikiri kuna hela, kuna magazeti. Nawaambia, hey. Kwani hatukupita huko sisi? Unakaa vizuri, unachukua karata unazichonga, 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 inavimba hivi. Ukiweka hapa, hey, wanasema kumbe hamna kitu. Ulagai. Haleluya. Jihadhari. Na nyie vijana, ukiona mtu anapita mbele zako analembwa lembwa macho, sema wewe, mimi nimeokoka Bwana. Acha madhara ya kuchukua hovyo hovyo, ndio hayo madhara ya kuja kuharibu baadaye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimetoka kidogo, nimesikia Victor anashuhudia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna saa nyingine huwa naamua kuwatumia ujumbe. Bwana anambia tuma ujumbe huu, natuma kwenu. Usiupuuze. Ni ujumbe yani halisia kabisa kutoka kwa Mungu. Na bahati nzuri anapiga. Kuna mtu anakaa, mnasikia, mtu anakaa Mwanza mpaka wiki inapita hajakupigia simu, lakini hao wanapigaga. Amen. Hata binti wako yuko mbali, lakini muulize. Akikaa vizuri akwambia sasa hivi mchungaji kwetu ni saa 10 ya jioni. Mnaendeleaje huko? Kwa mbali, si unajua wakiwa mbali. Mnaendeleaje? Anasema tuko salama.
Soma kifungu hicho katika Biblia, soma neno hilo basi. Amen. Ni kwa sababu gani? Mtu akikukumbuka lazima na wewe umkumbuke kwa sala na maombi. Hasa wewe wiki nzima, mwezi mzima hujapiga simu kwa mchungaji, unategemea nini? Lakini hawa mashoga ambao mko nao kwenye vikoba kila dakika, hivi nimefikisha ngapi? Hivi nini marudio nini mnafanyaga hii nini? Wanapelekaga nini inaitwa nini? Marejesho. Kumbe mnavijua. Marejesho. Vipi marejesho? Mama kokubanza kesho kutwa. Yaani muko hivyo. Tulia kwa Bwana. Uyaseme yaliyo ya Bwana. Vijana, haleluya. Vijana nipungie mkono. Waone mliko. Punga mikono. We kama ni mzee acha tu. Mungu awabariki sana. Mnapopunga mikono hii sio kwamba mmechoka. Mko safi. Mna neema. Mabinti nipungie mikono hapo. Punga mikono hivi. Mabinti. Ukishindwa kupunga mkono unamwambia Bwana waliopunga mikono hao Bwana wape waume, ambao hawajapunga mikono hao ni mashikwamu. Haya, narudia, mabinti punga mikono. Sasa hujafikisha miaka hata 30 unasema wewe si ni binti tu. Wangapi wana miaka 30 hapo? Wanakwepa. Haya, wangapi wana miaka 40? Hawapo. Wangapi wana 25? Wa 25 tunyoshe mkono. Nikuunge mkono. Wa 22? Watu wanataka kujifanya eti wote vijana wewe. Yaani kwenye 20 ya umo, kwenye 30 ya umo. Haya, wa 50? Hamna nusu karne. Haya, 45. Naanza kuona mashaka. Nyie. Hata kwenye wangapi 50 nyosha mikono. Yaani 50 kwenda 60. Nyoshe mikono hivi. 1 2 3 4 5. Wasiojua miaka yao. Amen. Sasa sisi unaona bado sisi vijana tunaelekea 65. Bado tunacheza mpira. Hebu hata mkianzisha timu ya Mandu, mimi lazima nipige namba 5. Hata mwanzishe Penueli hapa, napiga namba 5. Amen. Haya, 49. Nina sababu yangu. 18, 20, nimegundua 22. Sara amenyosha na 22. Eti wengine hawana. Nikianza kukuuliza wewe hapo na miaka mingapi? Mama Nkwaya uli na miaka yenga obe. Aha, wa 70. Wa miaka 70 mnyoshe mkono. Na mama yangu hapa na 70. Lakini unamwona kwa sababu yuko kwa Yesu ananawiri tu. Ukimsimamisha huyu mama mwenye miaka 70 aliyeokoka na mpagani mwenye miaka 70 mpaka mpelekee uji chumbani. Nakwambia. Eti unaona? Sasa mimi kituko nilichonacho, wadogo zangu wote wanaonifuata wao nawasalimia shikamoo, mimi wananiacha. Eti shikamo na wewe, eti huyu kaka yako unamfuata mara ngapi? Mimi nimfuate huyu. Wadogo hao. Mama uko na miaka mingapi wewe? Mtoto wadogo hao. Wadogo sasa sina saba, si mtoto huyo tu. Eti Wewe 40, 45, bado ni wale wale tu. Wa 50 tunyoshe mikono. 51. Tupo. Huwezi kukataa. Una miaka mingapi wewe? Wewe hapo Songera. Anasema mingapi? Kumbe 24 tu. Huyu wa 24 hajaolewa huyu. Bado huyu. Harusi yako itafungiwa hapa. Na wewe Muga? Haya. Wewe. Kumbe tuko wengi. Mashikwa mwenzangu wako wengi. Hapo hapo Kapipe hapo 20 na ngapi? 27. 20? 30? Utaniona ofisini Jumatano. Boni. Boni. 27. Unatakiwa huyu ananiona Jumatano, wewe unione Jumanne. Jumanne nitakuwepo, ofisi itafunguliwa mapema sana. Wangapi wana shida za kuombewa leo? Una shida ya kuombewa?